Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Okay, yeah, this time bwana, yes, ni kuhusiana na Master Jay. Aha. Huyu ni producer wa masuala ya mziki wa Bongo, Master Jay. So akina, watu wengi wanamfahamu kwa sababu ya yes, katika suala la mziki na yeye alikuwa ni mmojawapo wa mahususi watu walioendeleza mziki hapa Bongo. Yes, na pia anashiriki katika mashindano ya Bongo Star Search akiwa kama ni judge, yes, wa Bongo Star Search. Yes, Master Jay. So this time kwamba ni Master Jay bwana leo amefunguka kuhusiana na wasanii wa kibongo bongo. Umeona, akawa amemuelezea msanii mkubwa Harmonize kwamba ni msanii kiukweli anayemkubali kwa sasa hivi, tofauti na wengine kama Diamond, tofauti na Alikiba, tofauti na wengine kwa sababu ya namna alivyo na Harmonize ni kwamba kitu kinachofanyika kwa Harmonize kwamba ni msanii mwenye uwezo kwanza wa kuandika mashairi na kutoa hits kila baada ya muda, tofauti na wasanii wengine wanatoa ngoma kweli ni sawa, lakini kwa Harmonize kila wakati anatoa ni hit song kiukweli. Hili ni jambo ambalo hata Master Jay mwenyewe ameshangaa na kuona kwamba huyu msanii ana uwezo wake ni wa ajabu sana, kwa sababu uwezo wa kutoa hits kila muda, swala hili linakuwaga ni gumu sana kwa wasanii. Unakuta wasanii labda mwaka huu ana hit, mwaka unaokuja unakuwa unafeli kwake, au anatoa hits baada ya miezi kadhaa anakuja kutoa tena hits. So tofauti ni kwa Harmonize kwamba kila wakati amekuwa ni msanii wa kutoa hit song tu. Umeona, hili ni swala ambalo amezungumzia Master Jay kuhusiana na Harmonize. So ameeleza kumkubali Harmonize kwamba ni msanii mkubwa na anafika mbali zaidi ya wasanii wengine tofauti popote pale East Africa. Yeah, kama bado hujasubscribe channel yetu usisite kusubscribe sasa.